Alright, na mimi naendelea vizuri. Siri ya Kufanikiwa Kifedha Part 3. Kuna Mwalimu Baraka Mwajeka, namba zangu za simu 0762261961 997, 0762261997 kwa kuendelea kujifunza na kupata mafundisho zaidi. Na sasa twende kwenye sehemu ya tatu kwa mtazamo wa Robert Kiyosaki. Kumbuka anaelezea, anasema kuna kundi la wafanya biashara, businessmans, ambao hawa ni watu ambao wanamiliki mifumo ya kibiashara, sio biashara, mifumo. Biashara hiyo iweze kuwa biashara yenye mafanikio lazima itengenezewe mifumo, na hapa kuna mifumo mingi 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 ambayo siwezi kuimaliza kwa leo kutajia kila aina ya mfumo. Lakini nitakudokeza kwa mbali kidogo, lengo upate mwanga. Siwezi kuchimba kwa ndani, hatuwezi kumaliza, yani ni pakubwa sana, inahitaji muda mrefu sana. Sasa hapa anazungumza, anasema kwamba yeye kwa upande wake anazungumza hawa watu wafanya biashara ni kwamba ni watu ambao afadhali kidogo, yani kuna namna yani bado kwake yeye anaona kabisa bado wana biashara kubwa, ambayo wana uwezo wa kuajiri watu na watu wakabaki kwenye mfumo, akawatengenezea mfumo, anaweza yeye asiwepo, lakini wale wakaendelea na nini na biashara. Yani ukijikuta ukitaka ujue kabisa uko kwenye kundi hili au kwenye kundi lililopita, ni mpaka ujue kwamba hivi, je, nisipokuwepo kwenye biashara yangu inazidi kuendelea? Utajua kabisa oho, kumbe bado niko kujiajiri binafsi, kwa sababu sina watu ambao wanaweza wakafanyaje wakaisimamia. Ni watu, hiyo ni mfumo, yani unatengeneza watu mfumo wa kutunza hela, unatengeneza watu mfumo wa mauzo, unatengeneza watu mfumo wa kupata bidhaa, unatengeneza watu mfumo wa mahesabu. Yote ni mifumo ambayo inafanya biashara fulani izidi kuwa imara, izidi kuwa the best, inafanya vizuri. Lazima iwe na mifumo hiyo mitano ambayo nimeitaja ya msingi sana. Kwa anaweza siwepo, lakini fedha zikawa zinazidi kuingia na watu wakawa wameajiriwa hapa. Kwa ni hili ni kundi ambao watu wanaajiri wale watu ambao wamesomea au wamebobea kwenye eneo hilo. Nikawa nasikiza story ya mwamba mmoja hivi ambaye yeye ni mwanzilishi wa biashara ya magari kutokea Nigeria, ambaye sasa hivi ni very successful, very successful. Akawa anasema kwamba yeye sasa hivi watu wameaminiwa, yeye wao wanauza magari, vifaa vya magari na nini na nini, mpaka sasa wameaminiwa, wamesaini, wameaminiwa na BMW, wamesaini mkataba wanayo, uzeni gari zetu. Jaguar, uzeni gari zetu. Kuna hizi Ford nini, uzeni gari zetu, wamesaini. Yani sasa hivi wanafanya billions of money, wanapata billions of money, lakini alianza kwa wazo kwamba akawaza sasa nataka nitengeneze kitu ambacho kinatengeneza kitakuwa ni kikubwa all over the world, na leo wako katika karibia mataifa 9, wako Ghana, wako.